Wa KUPPET. Frank.
Naam, shukran sana wenzangu hapo studio kuu Ahmed Darwesh na Mashirima Kapombe. Taarifa ambayo niko nayo hii leo ni kuhusu chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET, ambapo chama hicho kiko na lalama hapa na pale kuhusu maslahi yao, wakisema kwamba marupurupu yao mbalimbali hapa na pale wananyimwa. Kwa taarifa hiyo basi, ningependa nikupishe mtazamaji wangu ujionee taarifa hii ambayo nilikuwa nimekuandalia mchana wa leo.
Solidarity forever.
Kwa mara nyingine walimu wanapaza sauti zao kwa serikali. Awamu hii serikali mpya ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Baraza la Taifa la Chama cha Walimu wa Sekondari na Vyuo KUPPET lilikutana kupitisha azimio la mgomo wa walimu endapo tume ya huduma kwa walimu TSC haitabatilisha uamuzi wa kusitisha ajira za walimu zaidi ili kuziba pengo la uhaba wa walimu katika shule za umma. Hii ikiwa ni pamoja na tume hiyo kutotambua walimu waliopandishwa daraja pamoja na wale walioko katika mazingira magumu ya utendakazi.
Baada ya walimu kupiga kura yao vizuri na kuleta serikali mamlakani vizuri, sasa walimu wa nchi wanaambiwa kwamba yale marupurupu yao ya kukaa sehemu zile ngumu, yani hardship allowance, yametolewa. Ile kuajiri walimu wapya imefutiliwa mbali.
You cannot implement any policy, be it economic or political, if you don't address the issue of teachers. So in light of this, this meeting has mandated me to communicate that if the government does not address the issues as we have put them, then after 14 days, the government will face unspecified reaction from teachers, which will not be limited to only withdrawing labor, but will also be subject to other unspecified action which will be addressed later.
Walimu hao wameikosoa serikali kwa mradi unaonuiwa kuwapa wanafunzi wa darasa la kwanza vipakatalishi au laptop computers, huku walimu ambao ndio madereva wakuu kwenye masuala ya taaluma ya wanafunzi wakipuuzwa.
Inaonekana mishahara, marupurupu yote ya walimu ndio itachukuliwa kununua laptop.
Wajumbe hao wanaotoka katika kaunti zote 47 waliazimia kwa kauli moja kwamba hawana budi ila kuitisha mgomo wa walimu muhula ujao wa pili ili kushinikiza serikali kuwapa walimu haki katika maeneo yaliyo na ugumu wa utendakazi kama maeneo kame na maeneo yaliyo na visa vya ukosefu wa usalama. Naam, ni masuala ya chama cha KUPPET ambacho kinalalama kwamba kuna mambo ambayo wangependa serikali yaweke sawa, hususan serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Lakini vile vile kabla sijawapisha wenzangu Ahmed Darwesh na Mashirima Kapombe, kuna masuala ambayo chama hicho kilizungumzia kuhusu sikukuu ya Leba ambayo ni siku ambayo inasherehekewa katika dunia nzima. Na hivi basi ni walizungumza kuhusu sikukuu hiyo wakisema kwamba walimu hawana chochote cha kujivunia kwenye masuala ya ufanyikazi. Hivi ndivyo walisema.
Saa hizi the gains that the teachers had gained kama hardship allowance inatolewa, employment inatolewa, commuter allowance inatolewa, promotion inasimamishwa. Kwa hivyo it's a dark day for the teachers as they go for Labor Day tomorrow. It's a real dark day for the teachers, Frank, because the gains they had made over 50 years, if there were any, and very small and progressively in a very slow way.
Our expectation will be to ask him to look at the element of the teacher.
Naam, basi Ahmed Darwesh na Mashirima Kapombe, sina la ziada ila basi kuwapisha muendelee na ratiba iliyosalia kwenye taarifa za.